Hello, kwenye dashboard yetu ya PEPMIS inaonyesha kuna watumishi 45 ambao mpaka sasa hivi hawana plan. Sawa, watumishi wapo of course wenye genuine reasons, kwa mfano wale ambao wako shule, wale tunategemea wasiwe na plani. Kuna watu ambao wana likizo ambazo hazina malipo, wanatakiwa wasiwe na plani. Kuna wengine labda walikuwa wameenda yes shule, na wenyewe ndio nimesema wanatakiwa wasiwe na plani, lakini otherwise mwingine yoyote kama ameshaingia kwenye list ya PEPMIS ya TMDA anatakiwa awe amefanya plan. Sasa kumekuwa kuna shida ya jinsi ya kuanza kutengeneza plani kwa hao watumishi. Sasa kwa nature ya taasisi yetu kwenye mfumo wa PEPMIS kwenye makundi mawili. Kuna wale watumishi ambao hawawezi kufanya plani mpaka manager amewaassign either activity au task au target, inategemeana. Kama yupo kwenye unit anatakiwa awe target na manager wake. Kama yuko kwenye section anatakiwa awe assigned activity na manager wake. Hilo ni grupu la kwanza. Grupu la pili, kuna wale watumishi waliopo kwenye workstations ambao wao kimsingi hawatakiwi wawe assigned activity au task. Wao ndio wana initiate process ya kutengeneza activity na sub activities. Sasa kwenye video hii inaenda kuanza kuonyesha jinsi ambavyo wale watumishi waliokuwa chini ya mameneja either wa section au wa kitengo, jinsi ambavyo wanaweza wakaanza kuassign kazi watumishi wao. Kwa kwanza utaratibu, lazima yule mtumishi akisha login kwenye PEPMIS yake, mtumishi kwanza, kabla ya kufanya chochote, anatakiwa ahakikishe kwamba kwenye PEPMIS yake amecheki vitu vifuatavyo. Acheki kwenye dashboard yake, ambapo kwenye dashboard aanze na personal information, aanze na zile personal information. Akisha cheki personal information kwenye dashboard yake, lazima azione kama zifuatavyo. System inachelewa kidogo, lakini nataka tu ni demonstrate kwenu, na hivi ndivyo ambavyo una reset kama system inasema failure to fetch labda supervisor. Unachokifanya una log out afu una login tena, mara nyingi waga inakaa sawa. Yes, kama hapo unakuta inaweza inarudi sawa, unless kama kuna system kuna shida kwenye server zenyewe, lakini kama tu shida ya nani inatakiwa hapa irudi sawa. Yes, naona hapa imerudi. Kwa natakiwa mtumishi aangalie kwanza kitu kinaitwa personal information. Akliki button hapa, akikliki acheki kama hizi information kweli ziko sahihi, kwa maana jina sina shida, zitakuwa sawa, cheo kitakuwa sawa, kuanzia kwenye name of institution, station yake isomeke hapa headquarter, hapa lazima usome kurugenzi aliyopo, hapa lazima asome section unit aliyopo. Sasa kinacho determine amuone manager wake ni hii. Kama mimi hapa nikiwa kwenye planning, monitoring and evaluation, means manager wangu ataniona, MPME ataniona. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza. Cha pili, lazima aje acheki kama amemseti supervisor sahihi. Aangalie kama supervisor aliyepo hapa kweli ni yule immediate supervisor wake. Once hayo mambo yakiwa sawa, anaweza akaenda kucheki year type. Lazima hapa aone financial year, aone pia hapa inasoma 2024 25. Kama pako poa hapa, anaweza akaendelea kumwambia manager, mimi mambo yangu yako sawa, ili then manager ndio aende akamwassign. Kwa hiyo na ili aende kumwassign manager, anatakiwa awe ame login kama manager. Nitajaribu hapa ku login kama manager Nkondokaya, ata login. Akilogin kama manager, akilogin kama manager, akisha login kama manager, akisha login kama manager, system inaenda slow, lakini unaivumilia tu kwa sababu inategemeana na network na vitu kama hivyo. Kwa akisha login kama manager, anachotakiwa anakwenda kwenye sehemu pameandikwa Annual Institutional Performance Plan Update, kwa sababu mtumishi amekuja kipindi ambacho cha planning kimeisha. Aenda kwenye Annual Institutional Performance Plan Update, alafu anaenda sehemu pameandikwa Section Performance Plan Update, atabonyeza hapo. Akibonyeza hapo zitafunguka zile kazi zote ambazo yeye kama meneja alikuwa amezitengeneza na amewaassign watu tofauti tofauti. Kwa hiyo ataziangalia zile kazi. Kwa hiyo atasema labda activity ya kwanza nataka ni mwasaini mtumishi mpya. Ili aweze kumwasaini anatakiwa kwanza hiyo activity lazima iwe approved, alafu anakuja kubonyeza huku sehemu pameandikwa actions. Akibonyeza hizi button tatu zitafunguka vitu vingi hapa, lakini kimojawapo kwa manager itakuwa either assign Activity kwa wale ambao wako kwenye section. Wale wako kwenye section itakuwa ni ya kuassign activity na kuassign sub activity. Sasa manager ana assign activity kwa watu wake wa chini, haassign sub activity kwa wale managers waliopo kwenye sections. Ma managers waliopo kwa DMC, ma managers waliopo kwa DMD, ma managers waliopo kwa DBS, ma manager waliopo kwa DLS. Hao wana assign activity kwa staff wao. Kwa atabonyeza button iliyoandikwa assign activity, atabonyeza hapo. Akibonyeza hapo, inatakiwa ifunguke hichi kidirisha kinachosema assign activity, itasomeka activity husika hapa juu, lakini kitakachotokea pia ni orodha ya watumishi ambao anaweza akawaassign. Kwa atakachokiona hapa kwanza ni wale ambao amewaassign tayari watakuwa wanatiki, na yule ambaye hajamwassign atakuwa hana tiki. Kwa hiyo ili amwassign ana tiki hiyo, anaweka tiki, maana ukitiki kwenye jina lake unakuwa umeassign, then una save. Sasa hapa mimi sita save kwa sababu niko live, hatutaki kumassign huyu mtumishi hii activity. Kwa hiyo akisha save hapa, baada ya kutiki anakuwa tayari amemwassign activity. Hapa tayari mtumishi husika anaweza PEPMIS yake akaenda kwenye sehemu ya update na ataanza kuona zile, akisema create sub activity ataona sasa activity ambazo amekuwa assigned na manager. Hivi ndivyo ambavyo managers wa section wana assign activities kwa watumishi wapya ambao wamehamia kwenye idara zao. Hope imesaidia. Kama kuna shida tuwasiliane kwa simu.